Mwalimu hesabu, namna gani?
Ehe, Niko sawa.
Si hata ungengoja lunch time ishe.
Nilisema hakuna hesabu inafaa kufunzwa past saa 8.
Okay.
Otherwise utakuwa umejifunza.
Oh.
Hesabu itaki mtu ameshiba, inataka njaa.
Oh.
Hesabu inataka njaa. Wacha niingie hapo, nikimeza githeri wanameza statistics.
Eh, lakini hii githeri kila siku jameni.
Tusikue na hiyo madharau, eh.
Eh?
Tusikue na hiyo madharau. Ushaisikia mwalimu wa hesabu mgonjwa?
Hapana.
Ni kwa sababu ya hii chakula. Hapa huwezi pata food poisoning kwa githeri. Kwanza ukiongeza avocado. Ah, mwalimu, Mambo vipi?
Jambo. Mimi niko salama. Usikuwa unaenda kunigusia CRE.
Niokoe CRE, nisaidie dakika 10.
Sasa ni masaa ya lunch, hata maliza kukula.
Nisaidie dakika 10. Unajua kuna vitu nakimbiza, eh. Kuna mahali nimechukua ka salary check of loan, eh.
Haraka ni nini? Ehe.
Iko tayari, nataka kuendea. Niliapply asubuhi, sasa iko ready. Nataka nikimaliza tu hiyo lesson statistics direct niende nichukue.
Wapi huko? Uli apply asubuhi na saizi imetoka?
Na iko ready. Saa hii ukiwa na payslip mambo yako iko vizuri. Pale Mwananchi Credit.
Uko ni wapi? Ehe.
Na sio kwa walimu tu. Unaona hata yule rafiki yako askari, wafanyakazi wa serikali wote hiyo pesa wako nayo.
Eh. Eh.
Ni kuitisha tu hawajaitisha. Ni kama pesa iko pale, sema nisaidie hii, unapewa. So wewe hiyo within 6 hours uko nayo.
Nikipeleka payslip napewa check of loan. Napewa check of loan.
Ni rahisi hivyo. Ni rahisi hivyo. Wacha nimalize hii.
Acha kwenda, acha haraka, acha haraka, acha haraka.
Wacha nimalize. Wacha niguzie alafu Eh?
Ndugu yangu, niambiange hizi vitu.
Eh.
Niambiange hizi vitu.
Unajua na uhitaji hiyo pesa, sioni ukihitaji.
Kuja, kuja.
Kuhitaji unahitaji pesa kweli?
Yaani nimekwambia sihitaji.
Ehe.
Mimi ile duka yangu ni kuanguka inaanguka, inafilisika.
Oh, ile kabiashara.
Ya ile kabiashara.
Na wewe si wewe ni pastor, unaomba tu. Unaomba.
Kuna pahali maombi haifanyi kazi.
Unaomba pesa inakuja.
Kuna pahali maombi haifanyi kazi. Inahitaji connection.
Na si niende alafu nikuje.
Ni connect na watu.
Si nimalize hii lesson kwa sababu muda unaniwestia na nafaa kukula.
Sawa, harakisha, harakisha.
Nimalize alafu nikuje, si ndio?
Nipate staff room.
Si ndio?
Nipate staff room.
Na iko na sasa kuja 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 kuja. Ndio nikueleze hiyo, sema Mwananchi Credit, investor in people. Investor in people. Ati hii pesa upati. Investor in people. Investor in people. Saa hii kutatua shida hii kitu ya umeband. Naona ni kama tumeband zote, lakini kuna zenye tumebakisha. Kama mshaikosana ukajiambia sitawahi muongelesha na bado ukamuongelesha, banta. Wewe ni banta, wewe hata hujabanta. Kama ushai mblock na ukamunblock, wewe usha bant. Kama wewe ulidelete namba yake yenye unajua often na ukarudi ukaisave tena, usha bant. Kama wewe ushaianza kumtafuta ako wapi, unajiambia how you can track that person, wewe hatuna wewe tena, hatuna wewe kabisa. Kama wewe mkikosana unashindana kuingia online uone kama ako online, unaandika message na una delete, hatuna wewe, wewe ni finished kabisa. Kama wewe mkikosana unamtumianga watu, unaanza kuambia rafiki yako siuongee na nani, niongeleshe huyu. Wewe ulisha bant, wewe ni banta, wewe hata hujabant. Wawa, kuna mingi tuongezee hapa tumalize, kwa sababu zote zenye naona mnataja tumeshakosea na tunaomba mtusamee, mwanze challenge mpya hii, hatutoboi.
Leo ni bebe ama unapelekea umbwa pia leo?
Eh?
Ni bebe ama unapelekea umbwa tena?
Umbwa lazima, lakini leo weka tu mifupa yenye iko na nyama. Umbwa iling'ang'ana last time, ililala njaa.
Eh.
So niwekee tu na pia hizo ugali. Hata kuna soda zimebaki pale, mwaga hii maji, weka hizo soda. Umbwa yangu inapenda soda.
Hadi soda.
Eh?
Hadi soda umbwa anakunywa.
Wewe unajua umbwa yangu ama wewe ni kuisikia? Alafu some toothpicks, eh? Ninaanza kuenda kuitoa nini?
Customer, leo nifanyaje?
Leo utaniwekea hapa. Alafu last time tuliacha hii supu, umbwa ilinyongwa, eh?
Eh.
So utaniwekea. Alafu najua mwezi kosa shingo za kuku huko na miguu, si ndio?
Eh.
Utajaza hapo. Atakaishikilia hiyo umbwa weekend yote.
Eh.
Alafu kuna kapombe imebaki pale.
Niweke kwa plate ya supu bado.
Hiyo umbwa inapenda pombe weekend. Utasote?
Eh, sawa.
Ndakuona.
Haya.
Ndakuona. Tunaachana, unaanza kufanikiwa. Unafanikiwa nini hiyo? Eh? Hiyo nyota ilikuwa wapi ukiwa na mimi? Ati sasa inaanza kukaa mimi niko na bahati mbaya, nilikuwa nimekufungia mafanikio. Sitaki kuona hiyo. Kama hukufanikiwa ukiwa na mimi, ukitoka teseka. Mambo ya ati sasa ati Oh, umeanza kutokea vizuri kwa picha ati kwa sababu tumeachana. Ati yo ushaanza hata kujua kupose. Huko unajua kupose. Sasa ati unajua hizi unajua wewe, wacheni hiyo upuzi. Ati unaanza kutembea Zanzibar, sijui wewe. Ukiwa na mimi hukuwa na bundles kila saa ilikuwa ni hotspot, ni hotspot. Ukitaka kunipigia ni uko na Airtel line nipigie nayo. Wacha hiyo. Saa hii uko online kila saa. But Airtel wamesaidia watu hii dunia. Hai, kwanza saa hii nimeona wako na kitu inaitwa Smart Bundle. Hiyo ni monthly data yenye unalipa thao unapewa 30 GB. Hiyo ni 1 GB every day. Na hiyo 1 GB isipoisha ina carry on to the next day. Na bado kwa hiyo 1,000 unapata 400 minutes talk time to any network and of course Airtel to Airtel ni free. Na usisahau kwamba uko na 100% rudishiwa on Airtel Money transactions, iwe ni bank to wallet, iwe ni pay bill, iwe ni agent withdrawal, zote. So siri ni nini? Ingia pale dial star 544 hash ama uingie kwa my Airtel app na mambo itakuwa nzuri. Na bado sijakuambia the package ya 1500 yenye unapata 60 GB. Data ya kutosha, au sio? Mnapanga kuenda mahali na msichana anaanza kusema sasa nitavaa nini? Oh, sina nguo ya kuvaa na closet imejaa hivyo. Ati sasa anataka tu asukumwe, mnamsukuma, anaenda anakuja anavaa vizuri kualiko, alafu anaanza kuuliza hii tu hata nimechukua tu hapo inakaaje? Mnamwambia inakaa vizuri, anaenda ana change, sasa anavaa yenye inakaa vibaya. Mwacheni aende akikaa hivyo. Hiyo mambo ya kubebe unasukumwa nini? Eh? Anyway, akaaje? Eh? Cha tu nitoe. Wanaulizanga wanakaaje ndio watoe. So msiwahi wasikiza. Eh? Mimi nishai advise mtu akaniuliza, "Hey, nataka shamba karibu na barabara sijui wapi," nikamwambia, "Haya basi, tuko na shamba hapo Kitengela town." Eh? 1.8 million hiyo uliiona wapi? Kuja chukua saa hii. Ama basi uende ukanunue Chevaluki kwa sababu sasa tena sasa kuja uchukue shamba 1.8 million in Kitengela. For the first time Fanaka Real Estate, we are selling land in Kitengela. I invite you to come have a look at it anytime, any day. They will bring you for a site visit for free, for free. And of course, kumbuka unaweza lipa polepole 1.8 million hiyo pole pole. Na kama hauna pesa, NCBA ama bank yoyote ambayo imepartner na Fanaka Real Estate itakusaidia wewe kukuwa na shamba bila hata shilingi moja, au sio? Come invest na Fanaka Real Estate ndani ya Kitengela with 1.8 million Kenya shillings. Hiyo inakaa aje? Hiyo mme ama muende mkanunue Chevaluki. Sasa unajua ndio ukuje uniambie yeye pole sana nilimess, nikulete tena ukuwe umenunua mbili. Kuja. Come with me. Babe,
Sema.
Uko pande gani?
Niko kwa nyumba.
Ah, nice one. Wewe nakuja kukusurprise ushangae. Niko
Bora uniambie nikae ready.
Ah, surprise uhitaji kukuwa ready.
Ah.
Juu hata vile umesema uko kwa nyumba na mimi nishafika.
Mi siko kwa nyumba Tom, niko tu around.
Eh?
Niko around.
Ah, kama uko around it's in the same.
Siko kwa nyumba, anko yangu ndio yako kwa nyumba, mi siko.
Ah, sawa, acha niingie tukae na anko tutakungoja.
We Tom.
Ah, anko.
Sema.
Mambo vipi? Ah, Hata nimefanya vizuri kukuona.
Poa.
Hata hakuniambia anko yake anakuanga jeshi. Unakuanga Iraq kama Haiti?
Nakuuliza.
But mmenilele huyo msichana mmelea. Unajua na usimwambie. Unajua nilikuwa nakuja ku propose. Unajua sisi tulianza at 24 tulikuwa tusha ni kama ilikuwa tuite ni tukashawana. Tuna ile mnafikanga level mshawana, wazazi wanajuana. Ah, that one. Asante sana kwa kunipea msichana.
Huyo msichana wako anaitwa nani?
Anaitwa Joy.
Joy.
Yeah. Si wewe ni yake.
Ah, babe.
Yes.
Hebu kuja hapa kidogo.
Ama nitakuwa nimekosea nyumba.
Eh, eh. Umekosea nyumba gani? Weka hizo vitu chini. Weka hizo vitu chini. Babe, kuja.
Yes.
Unamjua huyu? Nimekuuliza unajua huyu jamaa ama umjui?
Eh. He's the guy mwenye ana I think he's the guy mwenye ana
Mwenye anafanya nini?
Anauzanga lines za Airtel pale juu.
Online nauza line za Airtel. Oh. Ah, basi kama amesema hivyo itakuwa naziuza.
So,
Itakuwa mimi ni muuzaji sugu.
Wa line zile.
Ni nini hiyo mnafanya mchezo hapa mnanichezea? Unauza line ama unakuja hapa kuoana?
Unajua watu wanafanana. Watu wafanana. Ni kweli kama alivyosema, mimi nilimuuzia line ya Airtel pale juu, na ndio habari pia naenda nikieneza.
Habari gani?
Ya kwamba sahii Airtel wako na monthly data inaitwa Smarter Bundle. Ukinunua na 1000 unapata 30 GB, yaani 1 GB kila siku, na hiyo 1 GB usipoimaliza basi ina carry on to the next day. Na bado pia sijamwambia kwamba kuna 400 minutes talk time to any network, na pia Airtel to Airtel inakuwa ni free.
Unataka kunichezea, si ndio?
Tusiwe hivyo.
Unataka kunichezea?
Niko na habari, kuna kitu ni habari Habari nyingine njema.
Nini? Habari gani njema ingine?
Bado kwa ile 1000 unapata 100% rudishiwa.
Rudishiwa?
Eh.
Rudishiwa hii ya mtu ukilipa na Airtel Money kwa any pay bill unarudishiwa 100% of transaction money. Hiyo ndio kitu ulikuwa unasema?
Ndio hiyo.
So hiyo ndio kitu unatembea nayo kwa nyumba za watu ukiwaibia nayo mabibi. Kitu Airtel wamepeana for free.
Kwa kuiba mabibi.
Yeah? Wewe nimekwambia uniletee.
Kuiba.
Niletee.
Naona haina haja hiyo. Hata unaweza shika hizi zote ni zako. Shika hii unaweza mpropozia. Na I wish you all the best. Kama ni ndoa muende muoe. Kama unataka MC mimi naweza jitolea for free kabisa, free. Nikuwe hapo usiku hata after party, na kama mnitaki mimi naweza watafutia mtu nitamlipa mimi. Asante sana. All the best in your marriage.